Ambaye amekuwa pamoja nasi Tanzania kwa ajili ya msiba huu mkubwa ambao tuliupata baada ya kutangaziwa na aliyekuwa makamu wa rais kipindi hicho, ambaye baadaye alikuja kuapishwa tarehe 19, rais wetu alitutangazia kwamba mpendwa wetu Rais Magufuli hatunaye tena. Ni kweli kwamba nchi nzima na tulikuwa na masikitiko kote, kama tuliweza kuangalia kwenye vyombo vya habari hapa Tanzania, Dar es Salaam ndio ilifurika. Sikutegemea Zanzibar wangekuwepo watu wengi kiasi kile. Tulifuatia sana Mwanza na sehemu zingine, mpaka na wengine mpaka nchi za nje walikuwa wakiandamana kwa kuunga mkono kwa yale ambayo alikuwepo. Ni kweli kwamba nchi hii ilihitaji watu kama hao, na naamini kwamba aliowaacha wana roho yake ambayo wameipata, na nchi yetu itakwenda wala hakuna atakayepungua. Lakini ameacha masikitiko sana. Hatukutegemea, hakuna aliyetegemea kwamba ataondoka Rais John Joseph Pombe Magufuli kwamba ataondoka. Hakuna aliyekuwa anategemea. Yaani kitu ambacho kimekuja kama ghafla kusikia hali hii, kila mmoja alisikitika, lakini malengo yetu kwa kwamba aendelee. Lakini ndivyo hivyo Mungu alipenda kwanza, kama tulivyosema, amepumzika, tuzidi kuombea nchi yetu ili Bwana aweze kuwatia nguvu viongozi waliopo ili kanisa pamoja tuweze kuendelea. Kitu cha kwanza ambacho tunaweza kusema kama kanisa, unajua kabla rais huyu kuwepo kulikuwa na ugomvi wa dini mara nyingi sana. Waislamu wa Kristo tulikuwa tunagombana, hata kuhubiri ilikuwa ni shida. Tulikuwa tunajua vibaya hivi hivi, lakini tangu ameshika utawala wake tumekuwa na uwazi wa kuhubiri, hakuna ugomvi kama unavyojua ulitokea wakati wa nyuma kule mpaka watu wakachinjana. Vitu havikuwepo uadui kama huo. Tumekuwa nchi moja, taifa moja. Kwa hiyo ameunganisha sehemu nyingi, mambo mengi sana amefanya mazuri, na kila ambapo unapita, kila mkoa, kila sehemu alama yake iko. Kwa hiyo naamini kwamba walioko sasa wataendelea kuzidi kuombea ili wapate makamu wake wa rais mzuri ambaye atamsaidia katika kazi iliyoko mbele yake, na naamini kwamba atafanikiwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Sisi kanisa ni tuombee nchi. Si vizuri sana kama kanisa kujiunga kwenye mambo ya, unajua upinzani unaweza kupinga hata jambo jema. Si vizuri sana. Lazima tusimame kama kanisa, kanisa kama kanisa tusimame na serikali na utawala. Mtu binafsi anaweza kuwa na chama chake, anaweza kuwa na maamuzi yake anakuwa nayo, lakini kanisa kama kanisa tunaunga mkono serikali na utawala. Na Biblia inatuambia hata kama tunatawala vibaya tunatakiwa kumwombea. Bwana Yesu asifiwe sana. Basi Mungu ni mwema, awabariki sana. Na Jumapili tulibarikiwa sana na ujumbe ulikuwepo kwa mtumishi wa Mungu Dietrich atufundisha, na leo tunaendelea na kitabu cha Danieli, lakini sikutaka kwamba niweze kuleta sura ya 3, sura ya 4. Sura ya 4 ni nzito kidogo kwa wakati tulionao huu, ili hata wengi hawataelewa vizuri. Nikaona leo niache kwanza, nitakuja kuifundisha baadaye huko mbeleni, lakini kwa sasa nisingeleta uzito kwa watu wengine, wanajua tu mwenyewe. Lakini leo tutajifunza juu ya sura ya 5 unabii kitabu cha Danieli sehemu ya 7, ile ya 6 niliruka, tutakuja ya 7 ambayo ni sura ya 5 kitabu cha Danieli. Kwa kama na Biblia yako, fungua sura ya 5 ya kitabu cha Danieli, nami nitaomba katika maneno haya. Baba, asante kwa kuwa ni mwema. Tunapojifunza unabii huu wa kitabu cha Danieli, tunavyoendelea siku hata siku, ndivyo tunazidi kuelewa yale ambayo yako mbele yetu na kuyafanyia kazi. Baba, bariki watoto wako ambao watasikia ujumbe huu katika utukufu wako mwenyewe na katika uwezo wako, katika jina la mwanao Yesu Kristo, amen. Bwana asifiwe. Sura hii ya 5 inaongelea juu ya anguko la dola ya Babeli. Anguko la dola ya Babeli. Katika sura ya 5 tunakutana Belshaza mfalme. Katika ule mstari wa kwanza ule tunakutana na Belshaza mfalme. Tunamwona katika mstari wa kwanza kama Belshaza mfalme aliwafanyia wakuu wake 1000 karamu kubwa, wakanywa divai mbele ya 1000 hao. Alifanya huyu mfalme sherehe kubwa sana. Na sasa lazima tumuelewe kwanza, tumfahamu huyu ambaye anatajwa Belshaza ni nani. Ni vyema tumfahamu. Je, huyu mfalme ametoka wapi? Na je, Nebukadneza kimempata nini? Maana tunajua Babeli Na mfalme ambaye ni Nebukadreza. Sasa hapa sura ya 5 tunakutana na Belshaza. Kitabu cha sura ya 2 na ya 3 na ya 4 tunakuwa bado tunaye huyu Nebukadreza. Sura ya 4 aliweza kukatiliwa, akakutana mambo mengi magumu, akawa mtu ambaye ni kichaa kwa miaka 7, na baadaye akaja kurudi kwenye ufalme wake tena. Lakini hapo sasa tunakuja kukuta kwenye sura ya 5 tunamkuta Belshaza. Sasa lazima tujue kwamba huyu Belshaza ametoka wapi na nini kilichompata. Katika sura ya 2 ilituambia, tulisoma tulipoangalia sura ya 2 kitabu cha Danieli, tuliona kwamba huyu mfalme Nebukadreza aliona sanamu kubwa sana ambayo ilikuwa na historia ya dunia yote nzima imechorwa pamoja kwenye hiyo sura, kwenye hiyo sanamu. Lakini alishangaa mfalme baada ya kuota ile ndoto akaisahau. Na aliposahau, kwa sababu ni mtu ambaye alikuwa anapenda sanamu, akawaita wachawi, kawaita wenye elimu, kawaita Wakaldayo, wasomi. Napenda kuambia kwamba usomi peke yake hauwezi kufanya ufahamu mafumbo ya Mungu. Alipowaita, walipokuja walishindwa kuitafsiri ile tafsiri. Maana unaambia kwamba tuambie, utuambie ndoto ni ipi, alafu sisi tutakupa tafsiri. Akasema nataka kuninasa hapo kwa sababu nilisahau. Sasa naomba neno moja tu kwamba atakayenisimulia hadithi hiyo yote alafu aniambie tafsiri yake, nitaiamini hiyo tafsiri, kwa sababu tunajua kwamba hakika huyu mtu anasema kweli, lakini lazima uniambie. Ikawa hali nzito sana kwa wale watu, mtu awote mwingine aje tafsiri, ikawa ni nzito. Lakini baadaye ndipo ambapo mfalme akaamuru kwamba sasa mtauawa, kama huwezi kunipa tafsiri lazima mfe. Na hapo ndipo ambapo hao watu wakasema hatuwezi kufa peke yetu, kuna wenye akili wengine, kuna wenye maarifa wengine kutoka Israeli, kutoka Yuda, wako hapo vijana wanne, Shadraka, Meshaki na Abednego pamoja na Daniel, wako hapa. Hao tuwaende na wewe tufe pamoja. Hawakuenda kwamba wanamtafsiria mfalme ndoto yake, lakini akasema na wao wafe pia, tuna wenyewe ni hekima. Walipoenda kuwaleta, Daniel alishangaa, Bwana mfalme mfadhaika, kuna nini kinachokuwepo? Akasema basi mwambie mfalme anipe siku 3, nami nitamletea tafsiri ya ndoto yake. Na alipoenda mbali hivyo, siku 3 niende kwa Mungu wangu. Unajua kwenye maombi ndio kuna jibu ya mafumbo ambayo sio fumbuka. Bwana asifiwe sana. Na Danieli pamoja na wenzake wakachukua maombi mazito, na katika maombi yale Mungu akajitokeza kwao, akawapa ndoto yenyewe ilivyokuwa na tafsiri yake. Na baadaye ndipo tunaona kwamba wakamwendea mfalme, wakamwambia mfalme, jibu tunalo. Napenda nikwambie majibu ya ulimwengu kanisa anayo. Haleluya! Aliokoka na majibu kwa ulimwengu ambao ameshindikana. Wanafungua mafumbo ambayo ni magumu, kwa sababu na Mungu aliye hai anaishi ndani yako. Bwana asifiwe. Na ndipo hapa ambapo mfalme akaita watu wote wakakusanyika, wenye hekima, wenye busara, wenye wameshikia roho zao, kwamba hao watu wasipotafsiri vizuri tutakufa. Na mfalme aliamua kabisa kwamba lazima uawe. Wana faida gani kama mfalme analeta kitu na wafanye? Wakakusanyika wote. Ndipo ambapo Daniel akasimama akasema, mfalme, nina jibu na sio la kwangu, bali Mungu wetu aliye juu, aliye hai. Haleluya! Huyo Mungu utamtumikia anajibu kwa ndoto yake. Akamwambia, ulipokuwa umelala, mfalme akaitika, ndio. Uliona sanamu kubwa sana, inakuja. Alafu sanamu kichwa chake kwa cha dhahabu. Sasa yes, ndio kweli. Alafu kifua na mikono ilikuwa ni ya fedha, dhahabu unapatia. Alafu viuno vyake na miguu ilikuwa ni shaba, ya umepatia. Alafu miguu kurudi huku chini mpaka kwenye vidole ilikuwa ni chuma cha udongo. Sema safi sana. Mfalme, umeelewa hapo? Sasa hapo ninajua nimeipata, nimeikumbuka. Sasa nipeni tafsiri yake. Na ndipo akamwambia kwamba kichwa cha dhahabu ulichokiona ni wewe mfalme na nchi yako ya Babeli. Utawala wako una thamani kubwa sana kama dhahabu, lakini napenda kukwambia kuna siku utakatika, kuna siku utaondoka, kuna siku utakufa wewe, na kuna siku ufalme wa Babeli utaondolewa, na baada ya kuondolewa ufalme utakuja ufalme mwingine ambao thamani yake ni ndogo kidogo ya fedha, maana fedha ni ndogo kwa ajili ya kuliko dhahabu. Na ufalme nao utatawala kwa nguvu sana, nao ni ufalme Umedi na Uajemi ndio utakuja kutawala, na baada ya ufalme huo nao utaondoka.
Miguu ambayo ni shaba, ufalme wa Uyunani. Ufalme wa Uyunani uliotawala ulimwengu wote mzima chini ya Alexander Mkuu, the Great Alexander. Kwa hiyo ukaja ufalme na utapita. Utakapotoka hapo utakuja ufalme mwingine pia wenye nguvu, lakini si nguvu sana, ambao ni chuma imechanganyikana udongo. Huo ni ufalme wa Rumi. Na huo ufalme nao utakuja kufika mahali utatawanyika. Utakapotawanyika, tunaona kwamba akasema, alafu mfalme ukaona jiwe kubwa lisilotengenezwa kwa mikono ya wanadamu limeshuka likapiga sanamu, ikasagwa sagwa mpaka ikawa kama mavumbi, ikapeperushwa, alafu ile jiwe likajaa dunia yote nzima. Mfalme akasema, wavikeni taji kwa sababu wamepata ndoto yao. Hiyo ikawa namna hiyo. Kwa hiyo ulimwengu huu ulitawaliwa na tawala nne. Tawala na Babeli ikitawala kama dunia, ikaja Umedi na Uajemi, ikaja Uyunani, ikaja Rumi. Hiyo Rumi ina historia kubwa sana. Tunapoendelea na somo letu utakuja kuiona Rumi hiyo inafufukaje na ilikufaje, utakuja kuiona. Lakini tunaona kwamba ule mlango wa tatu tukaona kwamba mfalme alisema, aha, sasa nimevunjika hivyo, sasa mimi nitafanya hivi, nitaifanya sanamu yote hiyo iwe ni ya dhahabu kuliko kwamba nije nikatwe, ije nyingine ikatwe, yote iwe dhahabu tu. Akakosea sana, ndiye akafanya ile sanamu, akalazimishwa akina Shadraka, Meshaki na Abednego na wengine waiabudu hiyo sanamu. Vijana hawa wakakataa. Kumbuka walikuwa ni watumwa, lakini walikataa. Watu wengi sana wameshindwa, wengine wamelazimishwa kuabudu mizimu na mababa zao au babu zao, na huko ameokoka. Naambia kama hutaki kuabudu mizimu ya babu zangu, tunakutenga kwenye familia, au ukihama dini yetu hatutakuzika. Eti watu kwa ajili ya kuzika tunabaki pale pale alipo. Lazima uhakikishe una Yesu maishani mwako. Bwana Yesu asifiwe sana. Kikubwa sana ni kuwa na Yesu, sio mila wala desturi. Hao wakakataa, wakasema mfalme, haiwezekani, wala sanamu hiyo uliyoiweka hatutaiabudu. Na alipoita akamwambia, nawapa the last option, nawapa maamuzi ya mwisho, amueni hapa hapa. Je, mnaiabudu sanamu yangu au hapana? Nawapa muda kufikiria. Sema haina haja kufikiria mfalme, kama ni kufa tutakufa, lakini tunaamini kwamba hata Mungu wetu anaweza kututetea. Na kweli walitupa kwenye tanuru la moto kama tulivyoweza kuona masomo yetu ya nyuma, lakini tukaona mtu wa nne akashuka mle ndani, kamba zote zikateketea, lakini wao hawakuteketea, wakabaki wanaimba kwa kwenye moto, na yule mtu wa nne alikuwa pamoja nao. Na nikawaambia kwamba hiyo ilikuwa ni Yesu Kristo ambaye alikuwa akionekana katika Agano la Kale kabla hajaja duniani. Alikuwa akionekana kabla hajaja duniani, alikuwa akionekana kwa matukio mengi. Alionekana kwa Ibrahimu wakati ambapo alienda wale watatu, malaika watatu, mmoja alikuwa ni yeye. Hata Ibrahimu anamwambia Bwana wangu. Malaika wa kawaida hawezi kumuita Bwana akakubali, lakini alikubali. Kuna wakati alimtokea Gideon, akamwandalia chakula, akaweka kwenye jua, akaweka tu fimbo, moto kalipuka. Kwa wakati mwingi Yesu alikuwa anaonekana, ndio alionekana hata wakati wa Melkizedeki, akamwambia mfalme ambao ufalme wako hauna mwisho, sina haja kusimulia huko, lakini huyo alikuwa akionekana akikuwa. Yesu wakati mwingi anatusaidia tunapokuwa kwenye shida, anatuokoa na kutuinua. Bwana Yesu asifiwe sana. Sura ya 4 ndio tunakuja tunaenda pamoja na Nebukadneza, lakini yote tutakuja kuongea baadaye. Sura hii ya 5 tunakutana na mtu anaitwa Belshaza. Huyu ni mjukuu wa Nebukadneza. Jambo la kwanza ambalo tunajifunza hapa ni kwamba Nebukadneza yeye alikuwaje? Nebukadneza alifariki mwaka 562 KK au kabla Kristo akawa amefariki. Alafu kuna mtu mmoja alikuwa anaitwa Amel Marduk aliyejulikana kama Evil Merodach, mwana pekee wa Nebukadneza, alipokea kiti cha ufalme wa baba yake mwaka huo huo wa 562. Huyu ndiye aliyetajwa katika Wafalme wa Pili mlango wa 25 mstari wa 27. Mmoja tusomee kwa haraka, kama una maiki pale tafadhali tusomee Wafalme wa Pili 25:27. Huyu ambaye anatajwa mahali hapa pamoja na Yeremia 52:31. Tusomee kwa maiki.
27, kitabu cha Wafalme wa Pili sura ya 25, nitasoma. Ikawa katika mwaka wa 37 wa kuhamishwa kwake Yoakimu Yekonia mfalme wa Yuda, katika mwezi wa 12, siku ya 27 ya mwezi, Evil Merodaki mfalme wa Babeli katika mwaka wa kwanza wa kutawala kwake akamwinua kichwa Yekonia mfalme wa Yuda akamtoa gerezani.
Mstari 27 tu huo huo. Unaona hapo anataja mfalme wa Babeli. Unamwona huyo alikuwa ni mwana wa Nebukadreza. Alafu tunaangalia Yeremia 52:31 mpaka 34. Some kwa haraka.
Yeremia 52:32 inasema, hata ikawa katika mwaka 37 wa kuhamishwa kwake Yoakimu mfalme wa Yuda, katika mwezi wa 12, siku ya 25 ya mwezi, Evil-Merodaki mfalme wa Babeli katika mwaka wa kwanza wa kumiliki kwake akamwinua kichwa chake Yoakini mfalme wa Yuda akamtoa gerezani, akasema naye maneno mazuri, akaweka kiti chake juu ya viti vya wafalme waliokuwa pamoja naye huko Babeli.
31 mpaka 34. Hata ukiachia pale. Huyo ni Evil Merodach kama tulivyomsoma hapa, ametajwa katika sehemu hizo. Huyu alikuwa na shemeji yake aliyeitwa Nergal-Sharezer aliyejulikana kama Nerigishar. Na huyu Nerigishar alirithiwa na mwanaye Labash Marduk, lakini huyu naye aliuawa na Nabonidus miezi kadhaa kabla ya kutimiza mwaka wa kutawala kwake, akauawa huyu naye. Kwa hiyo unaona jinsi ilivyokwenda. Huyu alikuwa huyu Evil Merodach ambaye pia tunaona kwamba alikuwa na shemeji yake. Huyu shemeji yake naye alikuwa anaitwa Nergal-Sharezer. Naye akawa huyu Nergal-Sharezer alirithiwa na mwanaye. Kwa hiyo hawa katika utawala huu. Alafu Nabonidus alitawala baada ya kumuua Labash Marduk, akamua huyu anaitwa Nabonidus, akaja akamuua huyu. Kwa hiyo ni watu wakawa na uwana kwa ajili ya utawala ule. Na baada ya kumuua Labash Marduk alikuwa amemuoa binti yake Nebukadreza. Sasa huyu akawa amemuoa binti yake Nebukadreza, hao wakawa na mwana aliyeitwa Belshaza. Kwa hiyo hawa huyu tunamuona hapa anatajwa kwamba Nabonidus alimuoa binti yake na Nebukadreza. Na kwa kuwa ni binti yake Nebukadreza, walizaa mtoto ambaye alikuwa anaitwa Belshaza. Kwa hiyo unaweza kuona kwamba Belshaza anakuwa mjukuu kwa namna hiyo. Na baadaye hao wakawa na mwana aliyeitwa Belshaza kama tulivyoona hapo, ambaye ndiye mfalme aliyetajwa katika sura hii ya 5 ya kitabu cha Danieli, huyo ambaye ni Belshaza. Wale wengine walipita na huyu Nebukadnezar alipokuja akamuoa yule aliyekuwa mtawala pale, lakini akawa amemuoa binti yake na Nebukadreza. Lakini kwa namna hiyo basi na yeye akawa kwamba akawa kumbuka kipindi hicho Nebukadreza hayupo, ameshakufa. Alafu tunaona kwamba watu wa Babeli hawakuridhika na mabadiliko aliyoyafanya Nabonidus, hawakuridhika. Hivyo mfalme huyu akahamisha makao yake, huyu Nabonidus akahamisha makao yake kutoka jijini Babeli akaenda kukaa mji ulikuwa unaitwa Tema ya Arabia, akaenda kuishi kule. Lakini akamfanya Belshaza mwanaye kuwa mtawala mwenza wake, na alikaa jijini Babeli na kutawala kutokea hapo. Hivyo basi ikulu zikawa mbili, Tema pamoja na Babeli. Yaani huyu Nabonidus akawa anatawala akiwa Tema, lakini Babeli kulikuwa na mwanaye ambaye ni mjukuu wa Belshaza kutokana na yule mke wa Nabonidus ambaye ni mtoto wa Nebukadreza. Kwa hiyo akawa mtawala wa pale. Ndivyo hivyo ilivyokwenda hapo. Huu mfululizo wa mapinduzi ya serikali ya Babeli ulitokea baada ya Nebukadreza kufa, ambaye alinenwa na ile ndoto ya sura ya pili 38 kwamba ni kichwa cha dhahabu. Tumeona hivi. Waliofuatia hawakuwa na ukuu kama wake. Ufalme wake uliporomoka na kuanguka mikononi mwa mjukuu wake Belshaza. Kwa hiyo ufalme wa Babeli ukaja ukamalizika kabisa mbele ya utawala wa mjukuu wake Belshaza. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa huyu mfalme Belshaza aliandaa karamu. Karamu ya Belshaza ilikuwa na kufuru sana. Katika hali iliyoonekana katika kulewa, huyu mfalme alipoandaa ile sherehe yake iliyokuwa kubwa sana, kaalika watu wengi sana. Lakini alichokifanya huyu mfalme, akachukua vyombo vilivyokuwa vimechukua na baba yake kutoka Yerusalemu katika utawala wa Yuda, vyombo vitakatifu baba yake hakuvitumia, ambaye babu yake hakuvitumia, ambaye ni Nebukadreza, lakini yeye akaagiza hivyo vyombo vile, na vilipoletwa akaanza kuvitumia kunywa pombe na ulevi.
Na kibaya sana kwa vyombo hivyo, akaanza kuisifu miungu yake, akaanza kuitukuza miungu yake, akaanza kuinua miungu yake, ikawa hasira kubwa sana mbele za Mungu. Kwanza ni vyombo vya Mungu amevileta, ameandaa sherehe kubwa, akisema mimi ndiye mfalme wa Babeli, lete hivyo vyombo, Mungu atafanya nini? Akavitumia, akaweka pombe mle ndani na kunywa vyombo vitakatifu, na baadaye akaanza kuisifu miungu yake. Ikawa huzuni kubwa na ikatokea shida kubwa sana kwa wakati ule. Kwa hiyo ikawa ni taabu. Unaona katika mstari wa kwanza mpaka wa tano nasema kwamba Belshaza mfalme aliwafanyia wakuu wake 1,000 karamu kubwa, akanywa divai mbele ya 1,000 hao. Belshaza alipokuwa akionja ile divai, akaamuru wavilete vile vyombo vya dhahabu na fedha ambavyo baba yake Nebukadneza alivitoa katika hekalu iliyokuwepo Yerusalemu, ili kwamba mfalme na wakuu wake na wake zake na masuria wake wapate kuvinywea. Basi wakavileta vile vyombo vya dhahabu vilivyotolewa katika hekalu la nyumba ya Mungu iliyokuwepo Yerusalemu, na mfalme na wakuu wake na wake zake na masuria wake wakavinywea, wakanywa divai, wakaisifu miungu ya dhahabu na ya fedha na ya shaba na ya chuma na ya miti na ya mawe. Saa hiyo hiyo vikatokea vidole vya mkono wa mwanadamu vikaandika katika chokaa ya ukuta wa nyumba ya enzi ya mfalme, mahali palipoikabili kinara, naye mfalme akakiona kitanga cha ule mkono ulioandika. Haya ndio yalijitokeza kwa huyo mfalme aliyefanya mambo ya ajabu sana ya kuharibu vyombo vya Mungu. Huu mkono wa Mungu tunauona hapa, mfalme akiwa katika starehe zake na masuria wake na wote alikuwa amewalika pale. Katika mstari wa 5 tunaona kwamba anaona mkono ukiandika juu ya ukuta, na mstari wa 6 anasema ndipo uso wa mfalme ukamfadhaika. Anasema ndipo uso wa mfalme ukambadilika, fikra zake zikamfadhaisha, viungo vya viuno vyake vikalegea, magoti yake yakagongana. Ule mkono ulikuwa wa ajabu sana. Alishangaa akiwa kwenye ulevi wake, alishangaa sana. Na ndipo ambapo tunaona kwamba kila kitu kikamharibikia huyu mfalme, akaona huzuni na akaona taabu sana maishani mwake, maana alifadhaika sana. Ule mstari wa 8 anatuambia kwamba basi wakaingia wenye hekima. Ndipo ambapo anasema mstari wa 7 kwamba mfalme akalia kwa sauti kubwa, akaamuru waletwe wachawi na Wakaldayo na wanajimu. Mfalme akanena akawaambia wenye hekima wa Babeli, mtu awaye yote atakayesoma maandiko haya na kunionyesha tafsiri yake atavikwa mavazi ya rangi ya zambarau na kuwa na mkufu wa dhahabu shingoni mwake, naye atakuwa mtu wa tatu katika ufalme wangu. Basi wakaingia wenye hekima wote wa mfalme, lakini hawakuweza kuyasoma yale maandiko wala kumjulisha mfalme tafsiri yake. Unajua huyu mtu hakujifunza kutoka kwa babu yake. Babu yake alita watu hawa wakati wakashindwa, anarudia wale wale wachawi, wenye watu wakataa, wenye hekima, lakini jibu hakulipata. Yameandikwa maandiko ambayo hawakuweza kuyasoma wala kuyatafsiri. Sasa anawaita hao hao wakashindwa, na waliposhindwa ndio tunaona kwamba nini kilichotokea. Ndipo tunaona kwamba Danieli aliweza kuitwa tena, na unaweza kuona kwamba ndivyo ulimwengu huu uliomwasi Mungu ulivyo. Sasa huyu mtu anajua kwamba wale watu wa kwanza kwa babu yake hawafanyi chochote, na hadithi hizo ziko zimeandikwa kwenye vitabu anaviona, lakini bado akawategemea hao. Na hiyo inatufundisha kwamba watu ulimwengu huu ndivyo walivyo. Haujifunzi kutokana na makosa ya, hakujifunza kutokana na makosa yale ya kwanza katika masuala ya kiroho. Wengi haujifunzi. Ulimwengu wa sasa hujifunzi kutokana na makosa yake kwenye masuala ya kiroho. Utawasikia watu wakiomba kuombewa na watumishi wa Mungu, mambo yanapokuwa magumu wanatafuta waombewe, lakini wakati huo huo wanatafuta msaada kwa wachawi na waganga. Na wanahitaji kwamba tuombee, lakini wakati huo wanatafuta msaada kwa wachawi na waganga. Na wengine ndio wanakwenda hata wakisikia kwamba mahali fulani kuna mafuta, kuna nini, wanakwenda si kwa sababu kwamba naamini mafuta katika maisha ya kiroho, bali wanakwenda kwa sababu wapate msaada. Kama umeenda kwa mganga, Na ndio maana wanatoka pale, wanatoka na maji, wananyunyizia, wanafanya vitu vingi wamekuwepo, lakini moyoni mwao hawana nia ya Kristo, hawana nia ya kuponywa, hawana nia ya kumpokea Mungu, lakini tu kwa sababu wanajua kwa uganga huo wao wanasema ni uganga. Hata kama ungekuwa ni watumishi wa Mungu wa kweli ambao wanaponya kwa mafuta hayo, wao waendi kwa mafuta hayo kwa namna hiyo. Wao wanakwenda ili kusudi kwamba wapate kama ni hirizi vile au ni uganga hivi, wanakwenda ili wafanikiwe kwa uganga wao, na wakirudi hawaendi kanisani. Na ndio niliwaambia kwamba wengine wanachukua maji au mafuta hayo wanatumia vibaya, anakwenda kunyunyizia kwenye bahari ili waongezeke wateja. Mwingine anakwenda kunyunyizia kwenye maisha yake, kunyunyizia, anajipaka mafuta ili kusudi kama ni kahaba apate wanaume wengi. Sasa inakuwa haina faida tena yote unakwenda. Unajua vile Mungu ilivyo. Kwa wao kutafuta msaada popote unapatikana, hiyo ni kwa ushirikina, hiyo kwa uchawi, mambo ya Mungu hawana habari kabisa. Na ndio maana makutano makubwa tunayoona kwenye kukanyaga mafuta, kupaka maji, kupewa nini, makutano makubwa sana. Lakini makutano haya hakuna hata mmoja anaweza pata ana jina la Yesu ndani. Hawana. Wao wanakwenda wasaidiwe mwili wao. Na ndio maana hata wahubiri wao wanawafahamu. Hawahubiri mambo ya kiupako, hawahubiri mambo ya kiroho, wao wanahubiri mambo ya mwili tu ili ufunguliwe. Lakini mwili huu ni mwili. Hata kama utapona siku moja utakufa. Hata kama utakufa siku moja utaondoka. Huu si mwili wa kutegemea kwa kila kitu unachokidai. Utaondoka. Kwa wao hutegemea hivyo. Na hata hapa pia hao huyu Elishama huyu baada ya kutafuta moja kwa moja mtumishi wa Mungu mara moja, akaanza kwanza kuzunguka na kutafuta kwanza wale waganga. Hawakupata jibu. Ulimwengu hauwezi kupata majibu kwa watu wasio na Mungu. Watu wa Mungu ndio tuna majibu ya ulimwengu wa leo. Bwana Yesu asifiwe sana. Nakwambia tena, Yesu tuliye naye ana majibu katika maisha yetu. Na ulimwengu tutegemea sisi kupata majibu ya kweli kuliko majibu bandia ambayo watu wanapewa. Danieli na maandishi, tunaona sasa Danieli na maandishi haya ambayo yaliandikwa, ambayo ilikuwa inatamka kwamba mene mene tekeli na peresi. Waliposhindwa kutoa majibu wachawi, mfalme akahangaika sana, uso wake ukabadilika na wakuu wake wakaona fadhaa. Mstari wa 9, ndipo mfalme Belshaza akahangaika sana, uso wake ukabadilika na wakuu wake wakaona fadhaa. Yaani akafadhaika, maana hakuna aliyempatia majibu ya kujibu maandiko haya ambayo yameandikwa mene mene tekeli na peresi. Malkia akaingia kwa mfalme na kumtuliza akimtaka asifadhaike. Mke wake malkia akaingia kwake akamkumbusha akisema, yuko mtu katika ufalme wako ambaye roho ya Mungu watakatifu inakaa ndani yake. Sasa yeye hajui roho ya Mungu na roho ya Mungu. Wao ndio walikuwa kiamini. Katika mstari wa 11 tunaona hapo kwamba yuko mtu katika ufalme wako ambaye roho ya miungu wanakaa, roho ya miungu wanakaa, roho ya miungu watakatifu inakaa ndani yake. Na katika siku za baba yako kumbuka, au babu yake, nuru ya ufahamu na hekima zilionekana ndani yake. Na mfalme Nebukadneza baba yako, naam mfalme baba yako akamfanya kuwa mkuu wa waganga na wachawi na Wakaldayo na wanajimu. Yaani akamuinua huyu Danieli kwa baba zako, kumbuka. Anamkumbusha mke wake, alikuwa na kumbukumbu. Sasa umesahau nini mfalme? Kwani kumuita huyu kijana aje afafanue mambo haya? Sasa unahangaika. Yupo mwenye jibu, yupo. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndipo alipoitwa nabii Danieli mbele ya mfalme. Mfalme akarudia ahadi zake na kukiri kutambua uwepo wa mkubwa aliokuwa nao nabii huyu wa kufumbua mafumbo. Ndipo anamkumbuka kwamba najua wewe unaweza kunifumbulia fumbo hili. Anatetemeka usiku wa giza, usiku mnene, usiku ulikuwa na fadhaa nyingi, usiku ambao ulikuwa hauna majibu. Lakini Danieli akakataa zawadi za mfalme. Alizikataa. Kuna wakati ambapo lazima uzikatae zawadi. Kuna wakati wa kupokea zawadi, kuna wakati wa kuzikataa. Danieli alikataa zawadi za mfalme, ila akakubali kumsomea andiko lile na kumpa tafsiri yake. Ukisoma kwenye Danieli hiyo 5 mstari wa 17 mpaka 31 utaona mambo haya. Danieli sura ya 5 mstari wa 17 hadi 31. Wakati hautoshi kusoma mstari hiyo, lakini utaiona hiyo. Tunaona maneno haya mene mene tekeli na peresi. Yalikuja yakiwa maana yake imefichwa hata aje mtu aliyekusudiwa kuyafunua kwa makusudi maalum ya kiungu. Yanatafsiriwa, yanasomeka hivi: kuhesabiwa, kupimwa na kugawanywa. Katika maandiko haya, katika maneno haya, lazima hata sisi wenyewe, sisi kama sisi, application yake ndipo apply ujumbe Au kuleta katika maisha yetu, utusaidie, utusaidie kabisa. Unajua, Biblia inatuambia kwamba sisi ni hekalu la Bwana na Roho Mtakatifu anaishi ndani yetu, na kwa kuwa ni hekalu la Mungu, sisi ni vyombo. Sasa hekalu la Mungu ukalitumia vyombo vya Mungu kwa njia isiyofaa, uangalie utaandikiwa mene mene tekeli na peresi, kwa sababu ni hekalu la Mungu ambayo ni takatifu. Alafu vyombo vilivyo mikono yako ni kwa ajili ya kazi ya Mungu, maneno yako ni kwa ajili ya kazi ya Mungu, maisha yako ni kwa ajili ya kazi ya Mungu, alafu ukavitumia tofauti, kuna hatari ambayo unajikusanyia wewe mwenyewe. Tunaona kwamba kilichokuwa kigeni sio maneno yenyewe, bali ni maana ya tafsiri yake. Maana maneno yenyewe aliambiwa mfalme alikuwa nayo, lakini tafsiri yake ilikuwa shida. Ni nini au nani alikuwa amehesabiwa na kupimwa na kugawanywa? Hayo ndiyo yalikuwa maswali yasiyokuwa na majibu kwa wachawi na wenye hekima wote wa Babeli. Lakini Danieli anadhihirisha kirahisi kwamba ujumbe ulioletwa na vidole kwenye ukuta ulikuwa na mambo makuu matatu. Mambo hayo, la kwanza ni mene. Neno hili mene, kilichokuwa kimehesabiwa, maana ni kuhesabiwa, mene kuhesabu. Kilichokuwa kimehesabiwa ni ufalme. Hili neno tu mene, mene peke yake ni ufalme uliohesabiwa. Hapa maana yake ni kwamba hesabu za siku za ufalme wa Babeli zilikuwa zimehesabiwa, kwamba ufalme wa Babeli unaenda kuvunjika na usiku huo huo ule ufalme ulivunjika. Kichwa cha dhahabu kikawa kimetoka kabisa, ukaja utawala mwingine wa fedha. Maana yake mene umehesabiwa ufalme, ufalme wako umehesabiwa, na katika kalenda ya Mungu zilikuwa zimekwisha. Kwa hiyo muda wa kutawala ulikuwa umeisha. Muda wa kutawala Belshaza ulikuwa umeisha. Na ndio maana ujumbe ulimfadhaisha sana. Lakini hapimi tekeli. Kilichokuwa kimepimwa hapa ni mfalme Belshaza mwenyewe. Hapa anapimwa yeye mwenyewe, kama ilivyoandikwa ya kwamba kwa kuwa Bwana ni Mungu wa maarifa na matendo hupimwa na yeye kwa mizani. Samueli wa kwanza sura ya 2 mstari wa 3. Na ndio mstari unasema kwamba kwa kuwa Bwana ni Mungu wa maarifa na matendo hupimwa na yeye kwa mizani. Matendo yanapimwa yeye kwa mizani. Hakika binadamu ni batili na wenye cheo ni uongo, katika mizani huinuka wote pamoja, hafifu kuliko batili. Hiyo ni Zaburi 62 mstari wa 9. Bado nimenena Mungu kwamba ndiye anayetupima mioyo yetu. Ukisoma Thesalonike wa kwanza mlango wa 2 mstari wa 4 kwamba yeye ndiye anapima mioyo yetu. Huyo ndiye Mungu anayepima hata na moyo wako, anayepima moyo wako unavyowaza, anayepima moyo wako unavyotenda, anakupima. Sasa wewe tusimwangalie hapa tu huyu Belshaza, lakini tujiangalie na sisi wenyewe. Ufalme wa Mungu umeondoka ndani yetu au bado tunao? Maana wakati mwingine unaweza kuwa Mkristo huko kanisani, lakini ufalme wa Mungu kwako umeshaondoka. Hiyo ndio shida. Na Biblia inatuambia utafuteni kwanza ufalme wa Mungu na haki yake, na hayo mengine yataongezewa. Lakini watu wameanza kutafuta kwanza mali, kutafuta kwanza fedha, kutafuta kwanza maisha, ufalme wa Mungu hawajali. Ukienda kwenye ibada hawaji, wako busy na mambo yao, wako busy na shughuli zao. Lakini cha kwanza ni kipi? Utafute kwanza ufalme wa Mungu. Inasema utafute. Haleluya! Tunapaswa kutafuta ufalme wa Mungu, unatafutwa, sio ya mama, sio hivi hivi. Kwa mara ya kwanza ufalme unapimwa, ufalme wa Babeli unapimwa na ukaonekana umeshindwa. Inawezekana ufalme kwa watu wengi wanajiita wa Kristo, lakini ufalme wa Mungu hauko ndani yao. Unaweza kujiita kwamba ni watu wa Mungu, lakini ufalme wa Mungu hauko ndani yao. Ni hatari. Imeandikwa kwa mene mene, unatembea hapo imeandikwa mene, nyuma imeandikwa mene, huku imeandikwa mene. Maana yake ufalme umepimwa na ukaonekana haumo. Tusimwangalie tu Belshaza peke yake. Wewe unafikiriaje? Huu ufalme umo ndani yako au umeshaondolewa? Au tayari umeandikwa mene mene, yaani ufalme haupo. Kipimo cha kwanza kilikuwa ni cha ufalme, kikapimwa kwenye mizani, ikapimwa mizani, mizani ilipopimwa na mizani, ukaonekana Wewe umebakiza miaka 2 kuishi. Sisemi tusijenge, tutajenga, tutaacha watoto na wenyewe wataziacha. Lakini cha kwanza ni ufalme wa Mungu. Tukiwa na ufalme wa Mungu, haya mengine, ujenzi, afya, mali, fedha, tajiri, tutaongezewa na tutakuwa navyo. Si mpango wa Mungu tuwe maskini, si mpango wa Mungu tusiwe na fedha, si mpango wa Mungu tuwe hohehahe, no. Lakini lazima tufuate kutokana na priority ya vitu. Haleluya. Bwana asifiwe kanisa. Bwana asifiwe. Swali la kwanza hapa. Je, umeandikwa mene? Mene. Maana yake hapo kipimo kilipita kwamba ufalme umo ndani yako au haupo. Lazima uhakikishe, maana ufalme wa Mungu unaishi ndani yetu. Je, unautafuta ufalme wa Mungu au unatafuta vitu vya dunia hii? Vitu hivi vitafuta kitu ukiwa na ufalme wa Mungu kwanza. Haleluya. Kwa kipimo cha kwanza kiliupima ufalme, na kipimo hicho hicho kinapima ufalme wetu. Ufalme ndani ya yetu ukoje? Na ufalme ni kwamba lazima Yesu awemo ndani ya moyo wako. Wewe unanitazama kama hujaokoka, ufalme wa Mungu haumo ndani yako. Maana unapompokea Yesu katika maisha yako, anaingia ndani, anakaa ndani, alafu vile mchana vingine vyote vinaondoka, alafu anakaa Roho Mtakatifu anaishi ndani yako, na ufalme wa Mungu unakaa ndani yako. Hata ukiondoka duniani unapata na Yesu aliye hai. Haleluya! Hata ukiondoka duniani una matumaini ya kimungu. Haleluya! Hata ungekuwa tajiri ukiwa na Yesu unaondoka kwa salama. Sema amina. Watu watafuta utajiri ni vizuri sana tu, si vibaya, lakini lazima kwanza nikwambie, Bwana asifiwe. Kuna namba hizi za kuhesabu, usiangalie sana. Namba 0 na namba 1. Kuna habari 0 na faida kubwa sana. Bwana asifiwe. Ile 0 ina maana kubwa sana, ile 0 si dharau. Na moja ina maana kubwa sana. Lakini hatari ukiambiwa kwamba uko namba 1 kufa. Hautaenda. Lakini watu wanaangaje? Unajua namba 1 ni Yesu. Yesu ndiye namba 1. Ukianza namba 1, namba 1 ni mfalme, na ufalme mkuu wake ni Yesu Kristo. Kwa namba 1 ni mfalme. Ukishampata hiyo namba 1, sasa ongezea maziro. Unapata watoto 0, inaitwa 10. Unapata pesa 0, unapata 100. Unapata nyumba 0, 1000. Unapata nini 0, 10,000. Endelea na masifuri mpaka yatakuwa mamilioni. Lakini anayofanya upate mamilioni ni ile namba 1. Lakini tatizo watu wanaanza na 0. Wanaanza sasa maisha kwanza 0. Afya kwanza 0. Mali kwanza 0. Haitakusaidia. Mwisho kwa bahati nzuri au bahati nzuri sana anakuja kupata moja mwisho. Yaani anaokoka mwishoni anabaki na namba 1 hiyo hiyo. Lakini vyema kuanza na moja alafu kuongezea kwa kuongezea. Ndio maana tunasema utafute kwanza, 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 moja, tafuta kwanza moja, ufalme wa Mungu. Haleluya. Lakini watu leo, vizazi vya leo vinatafuta tu utajiri na wanajivunia magari, wanajivunia fedha. Hivyo ni vizuri, lakini sio kujivunia. Jivuna mtu wa Mungu kwamba unamcha Mungu ndani ya moyo wako. Jivuna, anasema mtu anayemtaka ni anajivuna kwa hivi kwamba anamjua Mungu aliye hai, anamjua Mungu mwenye uweza, anamjua Mungu mwenye mamlaka, anamjua Mungu mwenye ushindi, anamjua Mungu aliyempokea, anaofalme ndani ya moyo wake. Haleluya! Na baada ya kupata ufalme unajenga mbinguni. Haleluya. Unajenga taji yako. Haleluya. Unajenga ufalme wako. Haleluya. Na kwa hiyo ufalme pia unajengwa, sio na mama. Hiyo ni sehemu ya kwanza ya mene. Twende sehemu ya pili. Hiyo ndio hata aliona Nebukadnezar. Ya neno la pili tekeli. Kilichokuwa kinapimwa hapa ni mfalme Belshaza mwenyewe, kama ilivyoandikwa kwamba kwa kuwa Bwana ni Mungu wa maarifa na matendo, hupima na yeye mizani. Kwa hiyo tunapimwa kwa mizani. Wewe pia unapimwa kwa mizani. Anasema katika Ufunuo 2:23, ndiye achunguzaye viuno na mioyo. Sasa moyo wako unapimwa pia. Umeokoka ndio, lakini moyo wako unapimwa. Je, kuna uzima ndani yako? Moyo wako unapimwa. Kweli utakatifu umo? Unautafuta ufalme ndio, lakini unapimwa sasa wewe. Ufalme unapimwa ndio, kaonekana unao ufalme.
Na sehemu nyingine anasema moyo ni mdanganyifu kuliko vitu vyote, una ugonjwa wa kufisha, na anaweza kujua. Na hiyo ndio utanisomea.
Amen. Warumi sura ya 12 mstari wa kwanza na wa pili inasema, basi ndugu zangu, na wasihi kwa huruma zake Mungu, itoeni miili yenu iwe dhabihu iliyo hai, takatifu, ya kumpendeza Mungu, ndiyo ibada yenu yenye maana. Wala msifuatishe namna ya dunia hii, bali mgeuzwe kwa kufanywa upya nia zenu, mpate kujua hakika mapenzi ya Mungu yaliyo mema, ya kumpendeza na ukamilifu.
Amen. Hapo tumeona mambo mawili. La kwanza tumeona adui namba 1 ni mwili wako. Adui wa kwanza ni wewe mwenyewe. Adui wa ufalme wa Mungu ni wewe mwenyewe. Wewe ndio adui namba 1, mwili wako. Kama mwili wako hujautiisha, kama mwili wako hujaweza kubadilishwa, ni adui namba 1 kwako. Lakini adui wa pili dunia. Watu wanaishi kama wanaishi duniani. Dunia inapita, dunia inapotea, dunia itaanguka, lakini lazima usimame na Mungu. Haleluya. Hebu nisomee andiko linasema kwamba moyo ni mdanganyifu kuliko vitu vyote, nani anaweza kuufahamu?
Yeremia 17 mstari wa 9.
Anasema, unasema?
Yeremia 17 mstari wa 9 inasema, moyo huo mdanganyifu kuliko vitu vyote, una ugonjwa wa kufisha, nani awezaye kuujua?
Una ugonjwa wa kuua. Nani anaweza kujua? Haleluya. Moyo wa mdanganyifu kuliko viumbe vyote. Una ugonjwa wa kufisha, yaani wa kuua. Nani anaweza kujua? Hata wewe wako hujui. Kwa hapo moyo unapimwa. Sio biashara tu, hata wewe wako unapimwa. Unafikiriaje ibada yako? Ndani yako kuna Mungu katika moyo wako au kuna vitu vingine ndani yako? Moyo wako umebeba nini? Moyo wako umebeba madudu? Moyo wako umebeba nini? Unapima moyo wako sasa. Ndani ya moyo wako kuna Roho Mtakatifu au hapana? Moyo wako unapimwa. Belshaza akapimwa moyo wake, akaonekana amepungua, akaonekana hana uzito. Je, wewe kipimo kikija utaonekanaje mpendwa? Utakuwa mzito au utapungua? Oh, haleluya! Lazima sababu ni mdanganyifu kuliko viumbe vyote, yaani viumbe vyote, moyo mdanganyifu kuliko vyote. Alafu kibaya sana, una sumu. Moyo una sumu ya kuua, una sumu ya kuangamiza, una sumu ya kuharibu watu. Moyo umeandikiwa tekee. Lakini neno la tatu, Peres. Peres. Hapo kilichopimwa ni ufalme sasa. Kabla hapo ufalme uliotawala dunia wa Babeli ulikuwa mmoja, ukimilikiwa na mfalme mmoja. Sasa mwenye ufalme anaugawanya na kuwapa Wamedi na Waajemi wa ushiriki mchanganuo huo ambao usingeweza kujulikana isipokuwa kwa mkono wa Mungu. Naye Danieli alifunuliwa sio tu maana hiyo, bali pia sababu kwa nini hayo yalitokea. Kwa ufalme ukagawanyika. Niseme kwa mpendwa, Mungu ni mvumilivu sana na anakuvumilia sana. Alikuona kwanza, akapima ufalme ndani yako, akakuta kwamba umepungua. Hatua ikapita. Ikaja ya pili, akapima moyo wako, akakuta kwamba umepungua. Hatua ya tatu ni kukuondolea kabisa ufalme. Kama utaendelea dhambi, anakuondolea kabisa, anaugawanya, anawapatia wengine walio tayari kubeba ufalme. Unafikiriaje hapo? Huyu Belshaza anaambiwa sasa, hata ufalme wako mpendwa umeshaanguka. Na ndipo hapo ukiendelea kusoma unakuta kwamba huyu Mmedi, huyu mfalme wa Medi wa Uajemi ambaye alikuwa ni Koreshi, alipokuja Koreshi alichokifanya ni kwamba kuna hapa ambapo anatajwa jina lake huyu, yalitokea mapinduzi ya dola la Babeli. Maandiko haya yanabainisha kwamba baada ya Danieli kuinuliwa na kufanywa mtu wa tatu katika ufalme, usiku huo huo Belshaza mfalme wa Babeli akauawa na Dario Mmedi akaupokea ufalme. Unaona, ndio maana Danieli kataa. Sasa hauna faida. Sasa pokea ufalme ambao utavunjika. Mstari 30, 5 30 na 31. Inasema hivi. 5 30 na 31 inasema kwamba usiku huo huo Belshaza mfalme wa Kaldayo akauawa.
Na Dario Mmedi akapokea ufalme, naye umri wake ulikuwa wa miaka 62. Kijana tu. Hii ni kusema kwamba dola ilipinduliwa na hivyo kufikia ndoto za Nebukadneza kukoma, ukaanza ule utawala wa kifua na mikono kama tulivyoona katika Danieli 2 mstari wa 32. Ukaanza huo ufalme mwingine. Wataalamu wa historia wanatuambia kwamba wakati Belshaza akiendelea na karamu yake, jeshi la Wamedi lilikuwa likiingia ndani ya ngome ya Babeli kwa kupitia kwenye bwawa lilikuwa amelitengeneza Jenerali Gebaru, alikuwa anaitwa Gubaru wa jeshi ya Uajemi, ambaye anaaminika ndiye kwa Dario Mmedi aliyepokea ufalme huo. Maana huyu Koreshi alipokuja kutawala akampeleka kijana wake pale, alikuwa anaitwa Dario. Sasa walichokifanya ni hiki: kulikuwa na mto ambao unapita katikati ya mji, alafu mji ule wa Babeli ulikuwa umejengwa ukuta mkubwa sana, lakini hapakuwa na tahadhari. Kulikuwa na mto ambao haukauki, ulikuwa unapita unatokeza, na huo mto ndio ulikuwa unatumia kunyunyizia mazao yao, kilimo na nini. Kwa hiyo ulikuwa na faida sana kwao. Alichokifanya huyu mtu, Mungu alifanya kitu kimoja, akaenda akachimba bwawa sehemu. Alipochimba bwawa kubwa sana, bwawa kubwa ndani ya nini kinachoendelea. Sasa usiku ule akazuia maji kupita katika ule mji, yakachepuka, yakafanya diversion, yakaenda kwenye bwawa. Sasa alipokwenda kupita kwenye kwenda kujaa kwenye bwawa lile, mto wote umeenda kule. Hapa kwenye mlango wa kuingia mji ukawa wazi, kwa majeshi akaingia. Maana ilikuwa sasa kuingia katika mji wa Babeli, ilikuwa ni jengo ambalo ukuta wake unaweza kupishana magari mawili kwa kukimbia. Wakapitia mle ndani, wakati ndio wamelewa tayari kuja kushangaa, jeshi lote limetanda mji mzima, na yule mfalme akauawa. Belshaza akauawa na ufalme wake ukachukuliwa na Wamedi na Uajemi. Ufalme wa kwanza ukawa umepita, ufalme wa kwanza ukawa umeisha, kichwa kikawa kimekatwa. Sasa tunaingia Umedi na Uajemi, ambayo ilikuwa ni fedha, ambayo ni mikono na fedha, mikono na kifua au tumbo la fedha. Hapo ndipo ambapo ni mwisho wa sura hiyo ya 5, ambapo tunaiona kwamba ufalme wa Belshaza ukawa umekwisha na ufalme wa Babeli pia ukawa haupo tena, kwa ufalme ukahamia kwa Medi na Uajemi. Bwana asifiwe. Hebu simama. Wewe ni